This number one, let me continue with number one. Like for now, mtu anaenda huko anaongea kuhusu mambo ya Matiang'i, sijui tumbo kubwa, mambo ya Gachagua, sijui alifanya nini mwanamke. Will that help Kenyans? Those are TikTokers. It means like our president is now becoming a TikToker. Let's forget about the TikToks we are talking here, because we need Kenya to move forward. We have been talking about Kenya to head to Singapore. How will Kenya go to Singapore if you are talking about such nonsense? Inafaa Wakenya tubadilishe akili zetu. Saa hizi inafaa tuangalie venye Kenya inaenda mbele. Tusikuwe tu hapa kupigana vita kuongea hivi. Tukiona Sifuna ni kiongozi tumupe kura. Tukiona Babu Owino ni kiongozi tumupe kura. Hata Moshi wanao akiwa kiongozi mupatie kura. Tunataka viongozi wa kupeleka Kenya mbele. Hatutaki watu wenye wanapiga tu propaganda ya kupata kura alafu mwisho tunakuja kuumia Wakenya. People are suffering here. Maybe you unapata uko na kazi lakini kuna mtu hana kazi. Sisi tunataka Kenya yenye inaenda mbele. Mada number 2. About Hustler Fund. Hustler Fund, there's no one requested Ruto to give a Hustler Fund. Hiyo ilikuwa shukurani after kupiga kura. Na hakuna mahali tulisign terms and condition ya hiyo Hustler Fund. Hiyo ikifika siku ya kulipa loan tutalipa. There's no problem about that. Akitaka kutupeleka jela, tutaenda kotini sisi pia tujitetee.
Mwenye alienda kutafuta pesa kwake ndiye aseme.
Number 3. Gachagua killed pregnant girlfriend. Hiyo mambo ya Gachagua hiyo sioni haja ya kuongelea. Iwe saidia wa Kenya. Acha nimalize moja basi. Wacha niongee ya Winnie Odinga follows Tuta movement. Winnie Odinga kusema anaenda ODM, kwani nani Babu Owino ako chama gani? ODM. Babu Owino ako ODM. Sifuna? ODM. So where's the problem? Kitu tunataka sisi ni ODM ibaki venye ilikuwa ODM. Na saizi kiongozi mwenye tunataka aongoze ODM is neither Babu Owino or Sifuna na Winnie Odinga. Those are the youths we need. Even if Mount Kenya will support Winnie Odinga or Sifuna, no problem. That is what we need from the ODM leaders. If not, tutakaa chini tujipange, tuone ODM ni kina nani. ODM ni wa Kenya. ODM iko Ukambani, ODM ilikuwa Kisii, ODM ilikuwa Nyanza, ODM ilikuwa Mombasa, ODM ilikuwa Western. Hata Mount Kenya walipiga ODM. Yes. That is what we want in Kenya.
Thank you very much.
Bunge
Dakika 3.
Okay, kwa fursa hii. Mimi ndiye mwanamuziki bora ambavyo mnasema Dabiz. Na nilikuwa nimesema nitaingia kwa siasa kidogo, lakini nitawaambia. Okay. Nikiingia kwa mada nitaongea kuhusu mambo ya basari. Basari inafaa waangalie vizuri vile itasaidia wananchi, kwa sababu basari ni kitu inafaa isiingie kwa mfuko. Wabunge wengine wanachukua hizo pesa za basari wanatumia kufurahisha magirlfriend zao, kufurahisha mabibi zao, alafu wananchi wanateseka, wanakosa kupeleka watoto shule. Kuna vitu hazifanyiki kwa nchi vile inatakana. Sasa hiyo pesa ya basari naona ni afadhali waitoe kwa wabunge, waeke kwa hazina ya national government, ama waangalie vizuri vile itasaidia wananchi, kwa sababu pesa kama juzi tumekuwa na disaster hii ya mambo ya mafuriko ambavyo ODM party leader alisema ni kitu ambacho inajulikana itatendeka kama mafuriko itakuja kila mwaka, ni lazima waangalie waeke proper drainage system, lakini hao wanakula hizo pesa. Nikiingia kwa hii mada ya
Malizia.
Nisaidie na hiyo karatasi kiasi.
Order, order. Order ya Gachagua. Order, order, order. Nini shida?
Ya Gachagua sitaongelea kwa sababu bado mambo inaendelea kotini. Nikiingia kwa hii mambo ya Winnie Odinga kujoin broad-based government. That is true kwa sababu hiyo familia imetendewa a lot of things. William Samoei Ruto amesimama na familia ya the late mzee wetu Raila Amolo Odinga. Amesaidia Mama Ida Odinga, amempatia kazi. Amesaidia hiyo familia kwa vitu vingi sana. Na There is possibility Wajaluo watasimama na William Samoei Ruto 2027 kwa sababu William Samoei Ruto ametembea nao, miradi mingi mizuri mizuri amepeleka huko, so kuna vitu vingi za kujivunia kule, ni lazima watampigia kura, na pia wakikosa, William Samoei Ruto ako na tactic, ametembea Kenya mzima, amejipanga kwa sababu ya resources.
Malizia.
Ni lazima watampanga vile inafaa. Asanteni.
Haya,